Lesoni ya robo hii ya tatu mwaka 2025 inaendelea kuzungumzia kuhusu Kutoka, na kwenye juma hii ya 10 tunazungumzia kuhusu agano na mpango makini. Agano na mpango makini. Hivi leo siku ya Jumatano tuzungumzie kuhusu katikati ya watu wake, katikati ya watu wake. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaelewa na kugundua pamoja nami ya kwamba Mungu alikuwa anawafundisha watu wake kwa njia mbalimbali, na mojawapo wa njia hizo ilikuwa ni kupitia patakatifu ama kupitia hema, na huduma zake zote hizo za hema zilikuwa zinaelekeza kwa Yesu, zilikuwa ni masomo, kielelezo katika mpango wa wokovu ambao ungetekelezwa kwa njia ya Yesu karne nyingi baadaye. Unaposoma tu kitabu kile cha Kutoka utaelewa pamoja nami ya kwamba takriban theluthi moja ama ATR ya kitabu cha Kutoka inajihusisha na maskani, hivyo kuonyesha umuhimu wake. Ni muhimu sana kwa sababu Kutoka 15 hadi 31 inatoa ramani, maelekezo juu ya usanifu wake na vifaa vinavyotumiwa, wakati Kutoka 35 hadi 40 inasimulia jinsi ya kujenga na kuwekwa wakfu halisi kwa patakatifu kwa ajili ya kazi zake takatifu. Kwa hivi utajiuliza, simulizi hii lina umuhimu gani? Nitakusihi kusoma pamoja nami kwenye Kutoka 15:1 hadi 9, tukijiuliza ni ukweli ama ni kweli zipi muhimu za kivitendo na za kitheolojia zinaonekana katika aya hizi. Soma Kutoka 15:1 hadi 9. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, baada ya kusoma mafungu haya utasoma kwa mfano kwenye Kutoka 15:8 nasema, ndipo unifanyie patakatifu nami nitakaa kati yao. Elewa ya kwamba agano kati ya Mungu na wana wake ilikuwa ni kwamba Mungu aliahidi kuwa Mungu wa wana wa Israeli na kuongoza, kwamba mimi ni Mungu wenu, nitaongoza, nitawafanyizia hiki na hiki na hiki. Nao zaidi ya mara tatu wakaahidi ya kwamba watatenda maagizo yote ambayo Mungu amewatolea. Kwa hivi Mungu alikuja kukamilisha na kutimiza sehemu yake ya agano. Mungu aliamua kuenda kuishi kati ya watu wake, lakini elewa ya kwamba Mungu huwezi kumuona na ukaendelea kuishi. Mungu sasa akawaambia, mtajenga patakatifu nami nitakaa pamoja nanyi. Sio kwamba mpaka hapo Mungu alikuwa hayuko pamoja nao, alikuwa yuko pamoja nao, lakini ilibidi uwepo wake udhihirishwe katika hema takatifu. Na jambo la muhimu ambalo tunaweza kulisoma na kulielewa katika somo hili, jambo la muhimu zaidi katika patakatifu si samani, ingawa haziwezi hata kupuuzwa kwa sababu zinaelekeza ziliwezesha kile ambacho kingefanyika katika patakatifu. Jambo la muhimu la kuzingatia katika hema takatifu ni mfululizo wa matukio, assembly ya zile marituel, kazi halisi iliyokuwa ikifanyika humu, zote zilikuwa na malengo ya kumuonyesha Yesu Kristo, hasa sana katika mpango wa wokovu. Ilikuwa ni kitu ambacho pedagogy inaonyesha, niseme kama teatre ambayo inaonyesha namna gani dhambi inashughulikiwa na namna gani Mungu hatimaye atamaliza dhambi na jinsi gani anavyomuokoa na kumsamehe mwenye dhambi. Kwa hivyo ni somo muhimu katika maisha ya kila Mkristo, somo la kuhusu hema. Dakika 5 hazitoshi kuelezea hema kwa ujumla, lakini jambo la muhimu tuelewe ya kwamba ilikuwa inaelekeza kwa Yesu Kristo, ikitangaza mpango wa wokovu, namna gani mwenye dhambi anapofanya dhambi akiungama, damu ya Yesu ina uwezo wa kumsamehe, haijalishi dhambi ambayo umeifanya iwe kubwa kiasi gani. Ingawa Mungu alikuwa akiongoza wana wa Israeli, tunaona kwamba alikuwa tayari yuko pamoja nao, hata kama anasema mtanijengea hema nami nitakuwa pamoja nanyi. Sio kwamba ni hapo ndipo alianza kuwa nao, alikuwa pamoja nao tangu zamani, lakini ilibidi uwepo wake ujulikane. Alimwagiza Musa kujenga patakatifu. Mungu alitaka kuwaonyesha dhahiri kwamba alikuwa pamoja nao, ingawa walikuwa wamefanya makosa mara nyingi, hakuwa amewaacha, na baada ya mbingu kuwafadhili tena. Hiyo ni Ellen G. White kwenye Wazee na Manabii sehemu ya kwanza ukurasa wa 357. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuelewa ya kwamba licha ya dhambi unazozifanya Mungu hajakuacha. Jinsi hakuwaachilia hao watu akamwambia nataka tena uwepo wangu uonekane ndani ya hema. Hivyo hivyo Mungu anataka kuambia leo, dhambi unayoifanya Mungu haimpendezi, lakini anakupenda. Hapendi, anachukizwa na dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi. Ni habari njema kwako, Yesu amemwanga damu yake kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba kwenye Matendo ya Mitume 7:47 hadi 50 na kwenye hata kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:17 inaonyesha kwamba hakuna jengo ambalo linaweza kucontain Mungu, unamjengea, unamweka humo, unamfungia. Ilikuwa tu ni ishara ya kuonyesha uwepo wake, kwa sababu Mungu yuko mahali pote. Kwa hivi Waisraeli walitakiwa pia kuleta sadaka, kuchangia, Na wakachangia. Sijui unachangiaje pia kwa kazi ya Mungu. Ikasema sadaka yao itakubalika ikiwa itatolewa kwa moyo wa kujitoa. Ukisoma kwenye Kutoka 15 hadi 17, tunapewa hapo maelezo mengi kuhusu patakatifu na huduma zake, lakini jambo ambalo ni lazima tulielewe kwamba Mungu alipomwambia Musa ajenge hiyo hema ilikuwa ni kuonyesha mpango wa wokovu na Waisraeli. Kila Mwisraeli alipoingia katika hema ya kutanika aliingia kwa mfano katika uwepo wa Mungu mpaka pazia iliporuka, wakati hata Yesu alipokufa kazi hiyo ikamalizika. Hivi ilikuwa ikijengwa ni mfano wa hema ya mbinguni, mahali ambapo Yesu leo anaendelea kutumika kama kuhani mkuu katika patakatifu pa mbinguni. Je, ni kusudi lako kumpokea Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, ukiamini ya kwamba amekufa kwa ajili yako na mpango wa wokovu ameutimiza kwako? Ikiwa ni kusudi lako, basi tuombe. Baba mtukufu, asante kwa somo hili, endelea kuwa pamoja nasi katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina.